Imeibuka hivi karibuni, Clement Mzize, ishu yake na Wydad iliwekwa hadharani. Kumbe Wydad walileta ofa kubwa sana kwa Young Africans, ofa ambayo walikuwa wanamtaka Clement Mzize, na kwa mshahara wake kwa mwezi, mwaka wa kwanza wanamlipa milioni 32, wangeenda tena mwaka wa pili 36, mwaka wa tatu tena angefika mpaka 40 huko. Hii kwa mchezaji inamwasili kiasi gani? Na Young Africans wamepiga bani, hamna kutoka.
Clement Mzize ni mchezaji mzuri na hizo ofa mimi mwenyewe zamani nilikuwa nafikiri ofa za mchongo, lakini baadaye nikafanya kujiridhisha, nika verify kumbe ni ofa ambazo zipo. Wydad waleta ofa dola 100,000, baadaye wakanapaka dola 200,000 na Rhulani Mokwena baadaye nilipofanya mazungumzo naye kwa njia ya simu akaniambia kweli alikuwa anamhitaji Clement Walid Mzize, lakini akawa tayari kwenda mpaka dola 300,000 kwa na mshahara wa milioni 28, lakini baadaye akawa amewaambia uongozi wa klabu ya Wydad wafanye juu chini kuweza kumsajili huyu Clement Walid Mzize. Anahisi kuna kitu anaweza akakiongeza kwenye benchi lake, kwenye kikosi chake. Lakini ikaja ofa Kaizer ilikuwa dola 200,000 na milioni 32, 35 kama unavyosema. Lakini pia kuna timu daraja la pili, timu ambayo inacheza ligi nchini Uingereza daraja la pili. Kwa hiyo niseme ni mchezaji mzuri ambaye kimsingi mimi namuona ni central striker ambaye ni very keen finisher. Mikimbio yake, namna ambavyo anafanya positioning akiwa hana mpira, timu ikiwa in possession, with possession, in possession of possession, yuko vizuri sana, na muona mara zote ambako kocha alikuwa akimpa nafasi ya kuingia, ulikuwa unaona jinsi ambavyo ana kila akiingia na score. Juzi ameingia dhidi ya mechi ya Kagera akascore. Sio mechi hizo tu, mechi nyingi ambazo amekuwa akitokea sub akiingia na ana score. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameonekana hata wachezaji wengine waliokuja pale kuchukua nafasi yake, wakina Gwede, Joseph Gwede waliferi wakamwacha, Hafizi Konkoni Ukoko waliferi akaachwa, lakini walikuja wachezaji wa wengi sana design hiyo kwenye eneo la ushambuliaji, lakini still hawakuwa bora kama Clement Walid Mzize. Still bado uongozi na benchi la ufundi wakaendelea kumwamini nani? Mzize. Ni mchezaji mzuri ambaye mimi namuona kama kuna nafasi ya kwenda kutafuta maisha ughaibuni, anaweza akaenda kwa ajili ya kutanua wigo wa wachezaji wa timu ya taifa ambao watakuja kuisaidia timu ya taifa ambao wanacheza soka la kulipwa nje ya nchi. Young African wao wamesema anayekuja mezani aje na dola milioni 1. Wao wanahisi mchezaji wao ana thamani ya dola milioni 1. Kwa nini akataa ofa ya kwenda Uingereza? Kwa nini akataa ofa ya kwenda Kaizer? Mwache ni mchezaji aende akatafute maisha, sababu yule akifanikiwa taifa limefanikiwa. Sababu akifanikiwa Mzize atakuja kutumikia Taifa Stars. Tutamuona kama mechi ya kesho kutwa hapa tutawaona, unanielewa? Kwa hiyo ni wamwache, wasio ving'ang'anizi au ving'ang'a, yani kama kupe, waachie wachezaji waende watafute maisha. Si tungemshikilia Mbwana Samatta leo asingekuwa acheza, asingecheza PAOK, asingecheza KRC Genk, asingecheza Uingereza pale na Aston Villa, wala asingecheza huko Fenerbahce Turki. Tuliamua kumwachia, tukamfungulia dunia, akaenda TP Englebert Mazembe, baadaye akaenda KRC Genk. Sasa hivi unaona dunia nzima yatamani, wachezaji Tanzania wengi watamani kumuiga kama Samatta, kama role model wao.
Hivi hii itamwasili kiasi gani Mzize kutokosa dili?
Inaweza ikamwathiri kwa sababu atakuwa anaona kama vile anabaniwa na viongozi wake kwamba da, viongozi wangu wao wananibania kila dili wanataka kufanya wananibania, kwa nini nisiende? Anaweza uwezo wake kupungua kwa sababu ya stress, lakini baadaye akikaa kwenye normality anaweza akadeliver more. Kikubwa ni kwamba anaweza kaushauri uongozi wake, kwa ushawishi uongozi wake wa Yanga, wakae mezani waone namna gani ambavyo wanaweza kumalizana vizuri, though ana mkataba na Yanga African. Swala la mkataba kuvunja ni vitu cha kawaida hicho, maslahi yakiwa mazuri kwa pande zote mbili, Yanga na wale, wamwachie aende akatafute maisha, sio waendelee kuprotect watu baadaye wanawacha wanadhalilika.